Wapenzi watazamaji wa MDPtv, leo tumefanyikiwa kukutanana na mwimbaji mkubwa sana hapa Durban, na nikisema mkubwa sana najua mnaelewa nini, na atatuambia jina lake.
Asante sana na wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mimi ni dada WILLAINE Shonzi Shabani, niko msanii mwimbaji wa Mungu, nafanya gospel, nikala hapa Durban.
Asanti sana dada WILLAINE Shonzi Shabani, tunasikia uko na jina tatu, unaolewa?
Ya nimeshaolewa tayari.
Wandugu watazamaji, dada yetu msanii anaolewa. Kama si wa vijana huko wanazoea kuona, ukiona tu mwimbaji sijui anajulikana sana, wanaanza tafuta manamba. Dada anaolewa. Sasa dada WILLAINE, tumekuona siku moja tulikuwa hapo kanisa ya Moria kapiga concert, tumekuona hapo, na juzi juzi hapa tu tumekuona unaimba na Like. Sasa huko nje watu wanajifikiria kwamba ulishaungana na Like. Sasa tulipenda uambie watu mzuri kama unaungana na Like au hapana.
Okay, merci. Mie napaka carrière solo yangu, naimbaka muziki na, donc niko na groupe yangu. So Frère Luc ni mwimbaji naye ni msanii hapa Durban. Alors bon, alikuwa anapiga concert juu ya baorphelin, ya baorphan hapa ya baorphan bote mdunia. Akapenda ajiasosie na baimbaji ya Durban, ba musicien ya Durban. Alors akakia ni propose kama na mi ndaweza participer mwa ile nani ile concert yake. Njo maana niliweza ingia kwenye concert ya kaka Luc, lakini si kama mimi nakuwa mgrupu ya Luc, hapana. Ni kusaidiana kuimba kwa ajili ya wayatima, kwa ajili ya amani duniani. Ndio kwa sababu nilijiunga na Frère Luc na wengine kama mdogo yangu na wengine balikuwako, so tukafanya kitu moja kwa ajili ya watoto.
Tunashukuru sana wandugu wapenzi, mnasikia, mwache kwenda na tafuta tafuta maneno huko nje na kusema yenyewe amjue. Umesikia mwepeki kama amemsaidia, yani walijichanga wakaimbia orphelin, sio kwamba amejichanga ku groupe ya Like. Sasa dada WILLAINE, uko na albumu ngapi?
Kwa sasa niko na album mbili na hivi niko mstudio. Album mbili nilitoshaka tangu zamani, na kwa sasa hivi niko mstudio, niko nafanya ingine album ya tatu.
Na zamani unajua si MDP tunatembeaka fasi yote kwa concert tunaendaka. Huko fasi nilikuwaka nikaona unaimba na Kalambay. Unaweza tuambia hiyo connection ulitoaka wapi?
Oh. Okay, ilikuwa kama 2009 je pense, kama mimi nakumbuka Kinshasa, Congo. Niliweza kutanana na Frère Mike Kalambay, tukaweza fanya featuring naye kwa nyimbo hiyo ya albumu yangu ya pili. Bon, tuliwezaka kutanana Kinshasa, Mungu aliwezaka kutusaidia tutanane na tufanye kazi pamoja.
Ndugu watazamaji wa MDPtv, niliwaambia kama tuko na mwimbaji mkubwa sana. Nimeshamuona na Kalambay. Kalambay mnajua kama sio mwimbaji mdogo, amepiga featuring na dada yetu WILLAINE. Sasa yuko muda ni mdogo sana na huko kwenye yuko anaenda, kama jinsi mnaona ni bahati, tumebahatika tu, sio rahisi sana kumpata. Na sasa dada yetu tunakuona kwa makonsere na wapi tunaimba, unaimba bien sana. Sasa leo tunataka tuimbie live a cappella ufurahishe batu.
Oh. Okay, ndaimba nyimbo yenye iliwezaka kuhit Congo mu 2005, 2005 2006, inasema albumu yangu ya kwanza. Wewe ni Mungu zaidi ya wote, ukubwa wako utabaki milele. Wewe ni Mungu.
Wako utabaki milele. Yeah. Whoa.
Tunashukuru sana na tumefika mwisho wa kipindi chetu.